Mjumbe wa hapa Mheshimiwa Kamala, tukakuja hapa penye jeneza iko, tukasaidia mzee Omuchei tukishirikiana na wale mabishop. Nimeona bishop pale retired Anglican alikuweko, tukasaidia mzee Omuchei kuchangisha shilingi 700,000 kusaidia haya mazishi. Gavana alikuwa yuko nje ya Kenya, nikampigia simu akasema ataleta mchango yake leo, na nikapromise atafika, na ndio huyu hapa amefika. My word, I keep my word. Eh? Nikisema nimesema. Gavana, nikiwa hapa kwa harambee hiyo, walituuliza kama serikali county tuwasaidie lami kutoka kwa bridge hapa chini ipite hapa iende mpaka kwa soko mpya yenye tunajenga pale. Na ya pili wakauliza hiyo soko ya Shichirai tumalizie na ifunguliwe na wafanyabiashara hapa waendelee na kazi kwa hiyo soko, kwa sababu 70% done, bado tu kidogo alafu imalizike. Na gavana yuko hapa atawaeleza hiyo mpango. Mwisho kabisa, sisi wa Kenya ni watu peaceful, especially here. Sijui ni watu wa amani ama nyinyi mnataka vita? Sijui ni watu wa amani. Mimi nimesema hivi, Wakakamega na washukuru kwa kuungana pamoja ili tuendeleze kazi yetu mbele. Maandamano yanafanyika Nairobi, lakini hapa Kakamega, enda tu biashara yako, fanya kazi yako, wewe tafuta uchumi wako. Wacha wa Nairobi waendelee na maandamano. Ama namna gani? Namna gani? Pia mimi na gavana wangu Baraza tumeshika msimamo. Tumwambia Rais William Samoei Ruto 24% share zile za national government inashikilia Mumias Sugar Company, hatutaruhusu iuzwe na hatutaruhusu kama county government of Kakamega hizo share wa transfer Mheshimiwa Fernandes Baraza ashikilie on behalf of the people of Kakamega. Tunakubaliana hapo? Hii factory ibakie mikononi mwetu. Mwisho kabisa tumesema shares za Golf Hotel wametangaza at Golf Hotel wanauza. Sisi tumesema hii ni hoteli ya watu wa Kakamega. Wakiuza hoteli tunajua pesa penye watapeleka. Na wanasema hii hoteli ati ina make losses. Losses gani? Mwaka uliopita ilitengeneza 5 million profit. Hii hoteli Mheshimiwa Baraza ameshikilia msimamo. Hii hoteli haitauzwa na ukijaribu kuuza tutaenda kotini. Hii hoteli ya watu wa Kakamega. Mmekubaliana na hiyo msimamo? Mheshimiwa Baraza, si umesikia wenyewe wamesema hoteli isiuzwe. Sasa hiyo msimamo ni sawa. Karibu Your Excellency the Governor, ukaribishe gavana mwenzako.